Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Langu mimi naitwa Blandina Katundali Yuda, mkaaji wa kijiji cha Mkuyuni hapa Chato. Siwezi kuogopa msongamano. Tunaye Roho wa Mungu atakayeweza kunishindia mimi, kama yeye alivyokuwa anasema kwamba mniombee. Na mimi siwezi nikaenda pale bila maombi. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kumpokea rais wetu mpendwa, kipenzi chetu wa Tanzania, ambaye alikuwa anatutetea hata sisi wanyonge. Tulikuwa hatustahili, watu wa chini, lakini mheshimiwa ametuheshimisha na sisi tukawa watu ambao tunaonekana katika nchi ya Tanzania. Amefanya mambo mengi. Watu wa Chato tunasema Mungu jamani, yani hatuna cha kueleza. Mungu mwenyewe amemuita, hatuna cha kueleza, lakini kwa matendo mengi ambayo amefanya tunasema Mungu yeye mwenyewe ampokee, amweke mara pema ambapo yeye amemuita kwamba aende akafanye na yeye kazi ya Mungu huko.
Mimi hapa naitwa Tatu Tangawizi Sengo. Nimejiandaa kwenda kuangalia mwili wa mwenzetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa siku zake Mungu amempenda zaidi, ametuacha. Ili nitafika kwenda kuhakikisha kweli ama sio kweli. Hii shughuli mpaka nihakikishe nimefika mimi mwenyewe kujionelezea kabisa kuwa ni haki imetendeka kweli, kifo Mungu amemuita au la. Au msongamano, nitaenda nikikuta watu wana nguvu zaidi kunishinda mimi mzee, takuwa nakwepa kwa taratibu. Naondoka sehemu ambazo zina watu wengi wamekabilia, najisogeza huko pembeni.
Kwa majina naitwa Benedicto Mafimbo Manyama, ni mkazi wa eneo la Mkuyuni hapa wilaya ya Chato. Ni lazima kesho niende kumuona rais tangulizi wetu ambaye alikuwa ndio mbunge wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima kesho nishuhudie kwenda kumuona na kumuaga.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.